Nimeshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa, mimi natoka Migori. Mimi nikiongea nataka tu kugusa hizo ma point alafu nitoke niende. Point namba 1 about Martha Karua, Eugene Wamalwa, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri, kila mtu utavuna kulingana na vile ulipanda. Tumia akili hapo. Utavuna kulingana na vile ulifanya nini? Ulipanda. Sasa hata ukiona Karua vuni, alipanda less. Tulia, tutamrecognize kama Karua. Time bado tujakula yote na hakuna mtu amekula hata mtu mmoja hivi. Bado tunang'ang'ana tufike pale mbele. Tukifika Canaan, kila mtu atakula na tutaenjoy. Karua watulie. Hata wale walitembea 40 years, wengine walikufa kwa barabara, wengine pia walizaa. Na at long last wangapi walifika? Wawili. Si lazima tufike watu wote. Kuna mabetrayers tuko naye hapo kwa Azimio, waende tu pole pole. Hata mimi niko na plan ya kuingia pale kaka, kama key. Mimi nataka post kubwa pale. Hata Eugene akitoka tu hivi, huyu ni ndugu yangu, nitamwambia yeye kaa tu kidogo niingie pale. Tunataka wale wa raia, yani nataka watu tumetrust ndio ufike 2027. Tunataka watu wanaweza kusimama na raia, si ukipata pesa kidogo kama Dis Wanjala hata umeshaingia. Huyu kijana ni example. Endi uangalie kwa clip, alikuwa analia, huyu jamaa atatua. This time round utakufa. Alisikia tu kidogo tu hivi kwa mfuko akasema bygone is a bygone. Mimi wacha. Aliingia maja ingia kwa UDA, tumbo yake. Tumbo yake. Na hiyo tumbo moja moja tu hivi imefanya Wakenya waweze recognize Martin Shikuku mpaka leo hii jina kubwa. Jaribu kama uta recognize Martin Shikuku huko Western. Walifanya nini early 90s? Alienda kakula tumbo yake bado. Hata mahali yako Mungu amweke kwa left hand. Mahali Martin Shikuku wako. You are liberating wa Kenya wote. Watu wana fight for democracy, yeye ameenda kwa Moi. Wewe ndiye kitu imetufanyia. Tunaenda kwa maandamano, yeye ameshaingia kwa Ruto. Ndiye huyu ako hapa. Tutamfanya hivi. Anafaa kuja hapa, apologize. Aseme mimi kama Dis Wanjala nilifanya mistake, Mungu unisamee, tutakuforgive. Kama saa hii yeye anasema tumbo, hati ya hatutaki mambo ya ukabila. Ukipata Mkikuyu kama ndugu yako, Jaluo kama ndugu yako, Mluya kama ndugu yako, Mkale, alafu tuende tung'oe Ruto 2027. Ruto ameweka watu kwa gari. Gari haina brake. Na tuko kwa mteremko. Na ameweka full light. Raila Amolo Odinga ndiye amekaa mbali, anaona vile watu wanaenda kukufa. Anapigia Ruto simu, Ruto kanyaga brake kidogo. No, sitaki, wacha nikufe na hawa. Anapigia Tandboy Gachagua, no, asiki simu. Na watu wanalia kwa gari, tuko na watoto na watu wasichana wadogo, tunaenda kukufa wote. The reason why nasema hivyo, ukirudi kwa nyumba hakuna chakula, unaenda kukufa. Raila anamwambia fanya hivi, fanya hivi ndio Kenya tufaulu. Yeye sitaki story zako, sitaki advice yako. Mimi wacha nitumie akili yangu niende. Hata Biblia inasema listen to your parent. Ukitumia vile baba yake anakushow utafaulu. Lakini ukisema tu wewe kichwa yako ni ngumu, utamadi hapa Nairobi. Wale watu watapigwa risasi. Walitoka tu nyumbani, walikuwa na pora moja moja. Mama anamwambia mtoto fanya vile baba yake alikuwa anafanya. Alikataa. Leo hii ako wapi? Marehemu, rest in peace. Ruto anasema ati Kenya ukuje bure. Kwani Kenya ni choo? Hata choo tunalipa shilingi 5 ndio uende ufanye vitu zako. Kwani Kenya ni choo? Hata chacho unatoa sadaka, kama hutoi sadaka pastor anakuangalia vibaya. Juu wewe ni mzigo. Kama church ndiye bure, church ndiye bure, lakini enda mara tatu na unakaa mbele na utoi sadaka. Utaona vile pastor atakuangalia. Juu anajua huyu ni mzigo. Na Kenya hadi Ruto wamekubali wakuje wote, vile wako wengi wamechukua mpaka hizi kazi nafaa tufanye. Unaona wako pale. I'm sorry to say that. Wakuje wauze kahawa Kenya. Tumekataa. Kama in 2027, kama wewe ni foreigner huna ID, baki utaenda huko mahali ulitoka. Ngoja sisi pia tukuje huko. Hapa Kenya tunataka changes. Foreigners wachukue ID na kura. Panga line. Kennedy Songa nimepanga nimepanga hapa. Unapiga vile nataka. Si vile unataka. Hapa Kenya tutakupanga. So long as wewe ni foreigner, tutakupanga watu hata kwa muhindi unaniandika kazi, tutakupanga 2027. Tumechoka. Ukigusa tu foreigners hivi, wewe unawekwa ndani.
Foreigners akipiga Mkenya, hadi foreigners ni sawa. Kwani tulizaliwa Kenya by mistake? Tumekataa. Dennis, ndio mwambie boss wako watu wa bunge la Jacaranda wamekataa. Hiyo ni ujumbe, ndio mwambie. Nataka kumwambia watu hivi, mahali imefika, wacha tukue wengi, vile sasa tuko wengi. Mimi nikaona hakika nifike 2027 around 100,000 na votes. Kennedy Songa peke yake. Mimi nitaribu zile za Ruto. Juu nikiongea hivi wanaweka tu hivi. Hata kule mtu ako huko Turkana atasoma atasema huyu kijana anasema kweli. Kama 2027 lazima ni change. Uko na 40 years. Kuna wazee hapo wako na 70 years ama 65 years. Unaenda unapiga kura. Juu ulipewa mbao. Sikia hapo vizuri. Unapiga kura juu mtu ni relative yako, ni friend wako, ni sijui girlfriend wako, sijui ni brother wako. Akishaingia pale, wewe uko na 50 years umepiga kura. Na uko na mtoto ako na 20 years bado anasoma, haja join university. Oh, after kukula hiyo pesa, umeselect Ruto, ule mtoto yake analia anataka kwenda shule, huwezi kumanage kulipa school fee juu ulikula pesa ya Ruto. Hata pastor alikula pesa ya Ruto, baba wa mbinguni hafai kuona mbinguni. Ule pastor alikula pesa ya Ruto, tukipatana naye mbinguni ni ngumi, hakuna tafadhali, ngumi itatembea. Tumwambie wale wa pastor hivi, achana yeye. Ya mwisho juu wengine wanataka kuongea. Mimi niko na maombi, kijana mdogo, vitu mingi sijawahi ona kwa hii dunia, na mateso nimeona kwa hii serikali ya Ruto, siwezi sahau mpaka kifo yangu, siwezi sahau. Saa hii ni Desemba, kuna mtu anataka kuenda nyumbani? Hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna. Jaribu country bus kwenda Western ni 2500, kwenda Nyanza 2200, na unga kuna kwa nyumba. School fee pia tarehe 3 wanaenda ama waendi mwalimu? Wanaenda. Wanaenda mwalimu, wewe ni mwalimu, wanaenda tarehe ngapi? Tarehe 3 ama ni aje? Tarehe 3 na umeshatumia 4000 na mtoto anafaa aende kujoin. Kichwa yako inafanya kazi? Ifanyi kazi. Lazima useme wacha nikae nyumba, wacha nikae Nairobi. Watu wa nyumbani pia wanasemanga wewe ukujangi. Nataka kumwambia watu wa nyumbani kwa media, tunasikia mbaya kuvumilia, tumevumilia. Tumezaliwa hapa Kenya, tunasikia mbaya hapa Nairobi. Hakuna mtu ako na, yani uwezi tamani kukaa kwa nyumba ya single by, yani 10 by 10. Ukikanyaga hivi umekanyaga mama, ukikanyaga hivi umekanyaga mtoto, na nyumba yako ya 4 rooms umeweka nyumbani. Nyumbani pia hatutaki kurudi mkono bure, juu ulitoka mikono bure, tena rudi mkono bure. No. Tunatia bidii, Ruto anachukua pesa zote. Sasa kama saa hii Desemba ndio watu hawana pesa. Saa hii Desemba, sasa mwezi wa pili sukuma itaua watu.